Kwa mjina naitwa John Shusho, ni askofu wa kanisa linaloitwa RHIC, Restoration of Heart International Church.
Tulitamani kujua msiba wakati unatokea wa askofu, wewe uliupata ukiwa katika mazingira yapi?
Nilikuwa nyumbani nimetulia, basi ndugu akaniambia kwamba baba yetu Mzee Steven Nyanka amefariki. Kwa hiyo nilipata mshtuko mkubwa sana na masikitiko makubwa.
Namna anavyomjua mzee Nyanka alikuwa askofu hayati, unaweza kumzungumziaje askofu?
Kwanza namzungumzia ni mtumishi wa Mungu ambaye alichaguliwa na Mungu kumtumikia Mungu. Alikuwa kati ya waanzilishi wa kanisa la Pentecoste Kijitonyama, ambalo ni kanisa mimi limenilea kiroho, kiutumishi. Na mzee huyu mimi simchukulii tu kama baba wa imani, namchukulia pia kama baba yangu, kwa sababu ilikuwa ni kisima changu cha hekima. Mara nyingi nilikuwa namtembelea, na hata alipostaafu sikuisha kuja nyumbani kwake hapa tulipo, ambapo ndio tumemlaza siku ya leo. Kwa hiyo kilikuwa ni kisima changu cha hekima. Nimejifunza mambo mengi, amenifundisha mambo mengi, lakini pia nimejifunza mambo mengi kutoka kwake, kwa hata yale ambayo hakuniambia, lakini kwa maisha yake yamefanyika kuwa funzo kubwa sana kwangu katika utumishi na maisha kwa ujumla. Kitu kikubwa sana kwanza ni kuwa mnyenyekevu na mtu wa kusamehe. Unyenyekevu na mtu wa kusamehe ni jambo la muhimu sana katika maisha ya kiroho na katika maisha ya kawaida. Na tunajua kila mwanadamu ana mwisho wake na yako maisha baada ya maisha hapa duniani. Kwa hiyo lazima katika maisha lazima uwe mtu wa kuwaza kesho, na kesho isiwe tu ya hapa duniani, iwe kesho ya maisha yale ya milele na milele na milele yote. Kwa hiyo ni muhimu sana tunapoishi mahali hapa duniani tujiandae kwa maisha yale ya milele na milele yote. Uchague uwe paradiso au uwe jehanamu, ni jambo la muhimu sana. Lakini ningewashauri watu wote tujiandae ili tuwe paradiso katika maisha yale ya milele na milele yote. Sana. Jambo moja tu ninalotaka kusema ni kwamba utumishi ni mapambano. Utumishi tunavunja kambi ya ibilisi. Tunavunja kambi ya ibilisi. Kwa hiyo ni mapambano kila siku, ndio kazi ya utumishi. Kwa hiyo tuko katika mapambano na hatutachoka. Tunaendelea kupambana kuvunja ngome ya mwovu shetani mpaka kieleweke, mpaka Yesu atakaporudi.
Kitabu cha Askofu Nyanka umekisoma?
Nimekisoma.
Unakizungumziaje kile kitabu?
Ni kizuri, kila mtu akisome kwa sababu kina mafundisho. Yeye ni role model, ni mtumishi ambaye ametumika kwa hali ngumu. Ni watu ambao wameanza utumishi katika hali ngumu, na watu wengine wanakimbia utumishi kwa sababu ya hali ngumu. Kwa hiyo akisome kile kitabu kitawasaidia namna ya kupambana katika utumishi ukiwa katika mazingira magumu.
Asante. Kwa wale ambao hawajui watakipata wapi, unaweza kuzungumza wanakipataje ama kinaitwaje?
Kile kitabu ukija mission yetu ya Kijitonyama utakipata pale karibu na Afrika Sana. Ukiulizia kanisa makao makuu ya kanisa la Pentecoste Kijitonyama utakipata. Lakini pia ukienda kwenye parish yetu ya Mwananyamala kwa Mwinjuma, ukifika pale ukiuliza kanisa la Pentecoste Mwananyamala, ukifika utakipata.
Huduma yako inapatikana wapi? Kama kuna mtu mgeni unaweza kumwalika akafika kwa namna gani?
Asante sana. Kuna tawi nimefungua pale Segerea. Ukifika Segerea mwisho tuko pale. Utaona kanisa kubwa la KKT, mbele yake kuna kanisa la Restoration of Heart, kuna kanisa la Restoration of Heart International Church ambayo ndio kanisa tumefungua pale kama tawi. Ukifika pale, kabla hujafika shule ya watoto wadogo inaitwa Sako Academy, hapa nyuma utaona kuna kanisa pale limeandikwa Restoration of Heart International Church. Karibuni sana. Tuna ibada siku ya Jumatano saa 11, tuna ibada siku ya Jumapili saa 4 asubuhi mpaka saa 7 na Jumapili jioni saa 11. Karibuni sana, tumsifu Mungu na kumwabudu Mungu wetu aliyetupa uhai na tukawa wazima kama tulivyo. Ukifika pale utamuona Mungu katika level ya tofauti sana. Njoo tumwabudu Mungu na Mungu atakubariki.
Amen.
Majina yangu ni Dr. Metusela John Mpera na ni askofu mkuu wa kanisa la Pentekosti Kijitonyama.
Taarifa ya msiba huu ulipokea ukiwa wapi?
Taarifa ya msiba huu nimeipata nikiwa Nyakanazi. Nilikuwa kwenye ziara ya kutembelea majimbo ya MMPT. Ndipo nilipopata siku ile ya tarehe 14 mchana kupitia Askofu Fidel Migabo ambaye ni mtoto wa marehemu. Ndiye alinipa taarifa hizo kuwa mzee amemaliza safari.
Hali ilikuwaje ulipopata taarifa hizi?
Kama mwanadamu niliweza kupata mshtuko, lakini kwa kuwa nilikuwa nimemwacha akiwa katika hali ni dhaifu, nikajua ni mapenzi ya Mungu yametimilika, na kwa kuwa amemaliza hivyo. Kwa hiyo siku ya Jumamosi ilikuwa kwa kweli ilikuwa imeangukia kuamkia Jumapili, ikabidi tukatize safari tuweze kutafuta utaratibu wa kurejea kwa ajili ya mazishi haya.
Askofu, tunatamani kujua safari yenu ya wokovu na askofu mstaafu Steven Nyanka, mlikutana wapi?
Steven Nyanka alifika Dar es Salaam mwaka 1973 akinikuta nikiwa Dar es Salaam, na wakati huo nilikuwa naishi Mwananyamala. Ndipo tulipoweza kujuana tulipokutana kanisani Lindi Street, wakimtambulisha ya kuwa yeye ni mwinjilisti ambaye ametokea Kigoma. Sasa kwa kuwa mimi nami natokea Kigoma kwenye mission ya Bigabiro na ametokea kwenye mission ya Bigabiro, nikapenda sasa kujua historia yake jinsi ilivyo. Kwa hiyo nikaona ndipo tukaanza kujuana na tukawa tunaendelea sasa kuwa pamoja. Wakati huo mimi bado nilikuwa ni mfanyakazi mwajiriwa, lakini yeye alikuwa wakati huo alikuwa ni mwinjilisti, lakini pia alikuwa anafanya biashara pamoja na kaka yake Samuel, na wakati huo alikuwa anakaa Ananasifu Kinondoni.
Ugonjwa, alikuwa na mgonjwa gani mpaka ukamkuta mauti?
Kwanza kabisa alianza kushambuliwa na goita, akafanywa goita. Walipokwenda kuchunguza wakakuta goita ilikuwa ni kubwa, wakamfanyia operation. Hapo ndipo afya yake ilianza kutetereka, lakini ilipoendelea baadaye ikaja kugundulika kuwa ana tezi dume, na alipofanywa tezi dume pale ndipo hali ya afya yake ikazidi kuzorota, na ndipo akaanza sasa kupata stroke na kuendelea mpaka akafikia sasa hatua ya kuweza kuwa naishiwa nguvu, na mpaka kipindi hiki cha mwisho ilionekana kuwa tatizo limekuwa ni kubwa, lakini wakajaribu kumsaidia saidia akarecover, lakini iliporudi mara ya mwisho hii ndio ikawa imekuja kwa kasi na kumaliza maisha yake. Jambo aliloniachia hasa ninalolizingatia lilikuwa ni kuwa kazi hii nimekukabidhi wewe. Angalia jinsi nilivyotetea misingi ya imani, hakikisha na wewe unaendelea kutetea misingi hii ya imani mpaka dakika ya mwisho. Misingi ya imani ya kanisa Pentekosti usije ukaiacha. Jaribu kusimamia, jaribu kuongoza vizuri, jaribu kwenda pamoja na vijana hawa, lakini wazingatie unawapa misingi ya imani iliyo kweli ili kanisa lisiyumbe.